Baraka, roho ya makuzuia. Amen. Sasa roho hizi ziko kila mahali mpaka hata saa hizi, na kuna watu katika maisha yao wanakuanga very close, very close na baraka, lakini kuna roho ukuja inaondoa hiyo baraka mpaka unajiuliza nini imefanyika na hii mimi nilikuwa ndio napata. Sasa kuna roho ziwanga zinatembea, na hizi roho zina operate kupitia kwa wanadamu, zina operate kupitia hata pia kwa marafiki zetu na pia kupitia kwa watu ambao tunawajua. Sasa roho hii ikiwa ndani mwako ama imesukuma kwako, hakuna mahali utapata baraka yako, hakuna mahali utaenda hata upate kazi, na hata ukipata kazi kuna kitu itafanyika, kwa sababu tunapoishi maisha saa hii hivi, kila mtu ako mbioni kutafuta vile maisha yake itakuwa, kutafuta vile atajenga nyumba, kutafuta vile atafanya vitu, kutafuta vile watoto wake watasoma. So we need money. Amen. Tunahitaji pesa. Kila mtu anahitaji akuwe na pesa, aishi maisha mazuri, ndio aendelee kumwabudu Mungu akiwa na amani. Ukweli ama uongo? Sio ukweli? Na wakati unakosa pesa kwa maisha yako ama unakosa kazi, kuna kitu inakuja ndani mwako, ni kama kuboeka. Hata ukihubiriwa hauwezi kusikia Injili. Lakini wakati unabarikiwa ukiwa na vitu hizo na uendelee kumwabudu Mungu, utaona huyu mtu vile anaweza mwabudu Mungu sana. Sikia, utajiri uko kwa Bwana. Na hata wale watu ambao wamebarikiwa wamenunua magari wa bado wanamwabudu Mungu. Sio wote wako na magari ama wako na mali wako kwa devotion. Kuna wengine ambao wamemwabudu Mungu vizuri na wakakaa kwa Mungu vizuri, na pia na hawa wote wamebarikiwa. Amen. Sasa wakati nimeuliza Mungu, Mungu akanipeleka tena. Kuna kitu nimeongea hapa nikiongea mambo ya Bartimayo. Mungu akanipeleka kwa Bartimayo. Mtu huyu anakaa namna gani? Mtu huyu ni mtu anaamka asubuhi, anaenda anakaa mahali, wanampeleka wanamwacha pale, anakaa pale na anatafuta riziki yake kwa kuomba watu. Hakukuwa anafanya kazi, bali kitu ambaye alikuwa anafanya, walikuwa watu wanamhurumia kulingana na mazingira ama vile mwili yake iko. Amen. Bwana sana. Lakini wakati baraka yake ilikuwa close, kuna roho ya mazuia ilitokezea kuzuia huyu mtu wa Mungu asibarikiwe. Lakini kwa sababu yeye akasimama mwenyewe na kukuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, akapata hiyo baraka. Somebody sema amen. Sema amen. Ile kitu itakusaidia ufike katika destiny yako ni bidii ya kumtafuta Mungu, na kumtafuta Mungu kwa uaminifu itakufikisha katika destiny yako, mahali iko utaifikia. Amen. Bwana sasa. Lakini kitu ambayo itazuia wewe usifike katika malengo yako ni sauti ya mazuia, ya kuzuia baraka. Zinakuanga sauti ziko mingi sana ambazo zinaanza kuongea wakati uko katika process ya kubarikiwa. Amen. Na leo nimekuja niseme na wewe, niongee tu na wewe pole pole, nikwambie tunataka tuvunje hiyo spirit kwa maombi. Roho ya kuzuia baraka yako wakati unataka kubarikiwa. Sauti zinaongea mingi, zinakwambia haujasomea hiyo kazi, zinakwambia ukienda hiyo kazi utakufa, akakwambia ukifanya hivi utaanguka pale. Hizo sauti zinakuanga mingi na zinapatiaga mtu uoga. Amen. Lakini hebu niulize, si kuna watu wengine wanafanya? Sasa kama mwingine anafanya hiyo kazi ambayo wewe unaogopa na amebarikiwa na hiyo kazi. Amen. Mpaka wengine wameretire. Si wewe labda unaogopa kuwa polisi kushika bunduki juu utauawa. Na kuna mwenyewe ameenda kukimbia hiyo mbio. Page number 46 to 52. Sikiza vile Bible inasema, sikiza tu, nataka tu usikize vizuri, alafu nitakuonyesha. Mimi hupenda sana kusikiza Roho wa Bwana.
Kwa sababu wakati mwingine naweza nikapata neno hata mara mbili, ambia ongea hii, lakini namsikiza roho. Roho unataka nani amekuja hapa anataka asikie neno hili. Sasa ninapoamka nikikuja nasikia hapana, watu hawa ambao wako hapa wote 3/4, 75 ama 100% neno hili ni lao. Watu ambao wamevunjika moyo na uokovu, watu ambao wamevunjika moyo na ndoa. Kuna roho ya makuzuia, inazuia baraka. Tunapoongea baraka, tunaongea na kila kitu ambacho kinakuja kwa maisha yako. Ile kitu unakuanga unaogopa ndio inakutaka inakumaliza kwa maisha yako. Ile kitu unakuanga unaogopa ndio shetani hutumianga kukumaliza katika salvation. Kama unaogopanga kufanya kitu na sauti zinakuwa, hiyo ndio inatumiwanga kukumaliza wewe. Lakini leo kwa jina la Yesu tunaenda kukunja kila roho ya mazuia katika jina la Yesu. Kila roho ya kuzuia blessing zako tunaenda kupita nayo mbio. Haitakuwa kwa barabara yako. Barabara yako itakufikisha mahali ambapo unataka ufike. Pigia Yesu makofi mazuri. Na katika Marko 10 kuanzia mstari wa 46 sasa soma Mary.
Basi wakafika Yeriko.
Yes.
Naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba maskini.
Yes. Yes.
Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, "Yesu mwana wa Daudi, nihurumie."
Alianza kupaza sauti, Yes.
Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, nihurumie."
Yes.
Yesu alisimama akasema, "Mwiteni."
Yesu alisimama aliposikia mtu huyu anaenda kuita, alisimama, hakumwendea. Yaani sauti ya Bartimayo ilimsimamisha Yesu. Endelea mbele kidogo.
Basi wakamwita huyo kipofu wakamwambia, "Jipe moyo, simama, anakuita."
Anakuita.
Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu.
Amen.
Yesu akamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Huyo kipofu akamwambia, "Mwalimu, naomba nipate kuona."
Naomba nipate kuona.
Yesu akamwambia, "Nenda, imani yako imekuponya."
Somebody say amen. Sema amen. Sema amen. Na sikiza vizuri sana hapa. Ni tamu sana kwa sababu huenda umesoma mahali hapo na umesikia habari yake. Na hata asubuhi nimeongelea hapa. Ndio nakwambia hata kama niliongelea sikuwa napanga nitahubiri hiyo. Lakini imejaa ndani ya moyo wangu sana injili hii ya Bartimayo. Imejaa sana ndani ya moyo wangu. Sasa mtu huyu ni mtu anakaa namna gani? Ni mtu yule ambaye ako na shida na anataka msaada. Lakini kwa yeye kwenda kwa barabara hakutaka kuona. Sikiza vizuri sana. Kwa yeye kwenda kwa barabara ilikuwa kawaida yake aende akae mahali na ile kitu angepata ilikuwa ile ya kusaidiwa. Mwenye anampatia 100, mwenye anampatia 10 bob. Sasa kwa maindi yake, kwa mawazo yake, hakuna kitu hata moja ambaye alikuwa ameweka ya kwamba leo ni siku yangu ya kuponywa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba akiwa amekaa hapo, hiyo siku ilikuwa siku yake, ni kama aliamka na bahati. Kwa sababu watu ambao walipita hapo, tunajua historia. Kwa sababu kama Yesu anafanya miracle, so unajua watu wanapenda miracle. So unajua watu wanapenda miracle. Na unajua wale watu wanafuata miracles ndio wengi zaidi. Sasa hebu imagine watu wangapi walikuwa wanamfuata Yesu. Sasa wale watu walipita hapo akashangaa. Ukisoma katika Luka 18 utaona aliuliza, ni nani anapita? Lakini walipita akasema, na watu wanapita. I think ni kama walikuwa wanampita tu hapo wanampatia kitu. Akashangaa kwani leo ni watu wamepita hapa wengi, lakini ni kama ni stingi sana, wanakaa ngumu. Sikiza vizuri sana ujue ufunuo vile nakwambia. So watu wanapita sikia ni kuku. Na watu wako wengi leo singepata kitu. Hapo kuna point sana kuongea. Kuna point sana ili upate baraka yako mpaka ukuwe mtu unaweza kuongea. Hata kama macho haiwezi ona, lakini mdomo uongee. Haleluya. Sasa ukisoma hizo vitabu utapata 20 29, Luka 18 35 43, utaona zote zimejumulishwa na mambo ambayo imeandikwa, kila mtu aliandika kulingana na vile Roho alimfunulia, lakini story moja imeongelea Bartimayo. Amen. Nataka sasa uingie kwa kiatu ya Bartimayo. Kwa hiyo shida uko nayo, uingie sasa hapo, ujiambie ile shida niko nayo ndio imekuja leo hapa, nataka leo Mungu anipatie. Biblia inasema kwamba walipopita watu wakapita miguu, wanasikia wanapita wanapita wanaongea. Akauliza ni nani anapita? Amen. Hata kama watu wote wanaweza kuwa wabaya, lakini kunaweza patikana watu wawili wazuri ambao hawawezi kupita, kila kitu inafanyika. Akamwambia huyu hujui ni Yesu anapita hapa. Oh, ni Yesu. Sasa sauti, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamhurumia, kumsaidia, kumfikisha kwa Yesu. Na nimesema asubuhi, Yesu tayari amepita mtu huyu. Yesu alikuwa na macho, alimuona, lakini alimpita. Alimuona akampita. Akampita, anaenda pande hiyo nyingine. Hapa nyuma ndio anasikia mtu anaitwa. Na hakuna kwa hiyo kikundi yote, kwa hiyo kusanyiko la watu, jina ambalo linaitwa Yesu. Amen. Labda hapa ndani kuna Mary wengi. Ukiita Mary utaona watatu wameamka hapa. Si kweli? Si kweli? Lakini kwa hiyo Yesu, sasa nyingine inaitwa nihurumie. Ai, huyu mtu anafaa ahurumiwe. Ai, ai, ataongezea nihurumie. Yesu akasikia nihurumie, akasema muite. Huyu mtu ako na ufunuo. Yaani wakati unamuita Yesu tu, wakati uko katika baraka yako, si kumuita Yesu tu. Ukiona kitu itafanyika, mwambie Bwana nihurumie. Kwa hii ndoa yangu nihurumie. Kwa hii kazi nihurumie. Bwana atashuka akuhurumie. Unajua kuna wakati mwingine tumeomba lakini hajaambia Yesu akuhurumie. Hebu mwenzako, unaomba aje? Nataka Yesu, Yesu nataka. Hakuna siku unasema Yesu nihurumie, Yesu nataka, Yesu nibariki. Ulisema utabariki, yeye alisema. Lakini ukiongezea kuhurumie, unaweza kuwa mtenda dhambi, unaweza kuwa unafanya dhambi ndio kwa sababu baraka ikuja. Lakini ukiongezea nihurumie, anastuka. Anastuka anasema okay. Kuna kitu naongea hapa. Nataka uelewe ndio ujue roho ya makusudia iko wapi. Hiyo ndio topic iko wapi. Lakini nataka nifike hapo nikuonyeshe ndio ujue kwa sababu gani maisha yako bado inakaa hivi na umeokoka. Kwa sababu gani tunang'ang'ana? Uko pale unang'ang'ana, kuna roho ya makusudio. The time unafika kwa destiny yako, kuna mtu anatokea anachukua. The time uko tayari kufika destiny yako, ukijaribu uongee, kuna mtu anakufinya anakuambia hapana, hufai uongee, nyamaza, nyamaza. Kwa hiyo inasema ya kwamba alipolisikia nihurumie, bali inasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, Yesu alisimama, sauti ya Yesu ilisimamisha, sauti ya Bartimayo ilisimamisha Yesu. Je, leo tunaweza kumuita Mungu, sauti yenye utaita Mungu asikie akiwa mbinguni, asimame kama alikuwa anafanya shughuli nyingine, akushughulikie wewe kwanza. Wakati mwingine hatumuiti Mungu vizuri. Tunaweza kumuita Mungu vizuri kama hata kama alikuwa anataka kubariki mwingine, aache kwanza kubariki huyo, akuje abariki wewe. Leo nataka kusema kwamba kila roho ya kuzuia, hiyo roho ya kuzuia wewe kumuita Bwana, tunaenda kuivunja katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba alipomuita sauti ikafika. Yesu akaambia watu, mleteni. Simesema hivyo? Simesema? Hata sikumleta. Utafika kwa destiny yako, hata wachawi na waganga wakatae, utafika kwa destiny yako. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akaruka, akatupa vazi, akaenda. Sisi wanadamu wengine hatuwezi kusaidia, lakini ukiambia Mungu atakusaidia. Biblia inasema ya kwamba alipofika akaulizwa, ni nini unataka ufanyiwe? Akasema point. Ambia jirani yako, enda kwa point. Amen. Wacha kupita kando kando. Oh, unajua pastor, nilikuwa nataka hivi lakini sijui kama itawezekana. Unajua ninakaa huku Unajua mtu anakuja baada uongee point, mwingine anakuja kama ulikuwa umekuja uambie pastor akupatie 200, haujaongea, mwingine amekuja ambie pastor, unajua nini? Hebu niseme na 200. Na enda kwa point. Kwa ile kitu inakusumbua, usiende kona kona, mwambie Yesu, mimi nataka kazi. Nimechoka na hii kazi, hii Mungu nataka kazi. Mungu mimi nataka ndoa yangu ikuwe vizuri. Mimi Mungu nataka hii. Wewe Mungu anajua tu kwa wakati wako nitajua, lakini sitaki. Lakini wacha tufanye hii kwanza. Wacha mikato. Yaani Bartimayo alipoulizwa unataka nini? Hakusema fedha. Sikiza vizuri kwa point. Unajua nini ilimtoa nyumbani? Hakukuja kupona, alikuja kupata pesa. Lakini vile amefika kwa Yesu, na kwa sababu amesikia story ya Yesu, anataka ile kubwa, ile kubwa, ile itampatia mingi. Yaani leo tunataka kumwambia Mungu, roho ya kuzuia baraka zetu lazima iishe. Wakati unaomba Mungu, usiombe ile kidogo, omba ile kubwa ambayo itaonyesha wanadamu, ile wanadamu wataona washangae. Yule mtu anaomba nini? Anaomba macho, macho ya kuona. Macho, pesa bana, sina haja na pesa. Nataka macho. Unasikia nani? Macho. Kwa sababu Yesu alikuwa na pesa. Unafikiri hakuwa nazo, alikuwa nazo. Ukisikia mtu ako na treasurer, ako na do. Treasurer hachakulingi bure kama hakuna kazi atafanya. Ama nani alisikia hiyo? Unaweza chagua treasurer kaida hapo tena hana pesa kuweka. Ukisikia Yesu ako na treasurer ambaye anaitwa Yuda Iskariote, ujue ako na pesa. Sasa Yesu alimuuliza, alijua akisema pesa apatiwe pesa. Lakini Bible kuona, wakati alisema nataka kuona, Yesu hata kuomba akamwambia sawa, imani yako imekuponya. Lakini kabla hajafikia Yesu, hapo ndio kuna shida. Sikiza hapo sasa. Hebu sio mtu kama analala, tunaelewa labda alikuwa kazi ya kukesha. Lakini jikaze tu. Hapa ndio kuna shida. Kabla hajafikia Yesu, kuna sauti za watu, sauti za kuzuia. Zilimwambia anyamaze, asimuite Yesu, lakini yeye aliendelea kumuita. Hapa ndio nilisema sauti za kuzuia, roho ya mazuia. Amen. Wakati unataka kuoleka, kuna mtu anakuambia wewe ndoa ni kali, ndoa utaweza? Ndoa watu wanachapa huko kwa ndoa sana. Si unaona hata mimi hapa niligongwa na bwana wangu mpaka anakosha alama, na hiyo alama ni ya ukweli, si uongo. Ukimwambia tu nataka kuoleka, ndio unaona anaambia watu, please usiambie kila mtu ile kitu unataka kufanya. Usimwambie, wacha aone imefanyika. Sasa roho ya makusudi hii tabia, tunaambia mtu nataka kuoleka, ai na mimi bwana naona naoleka. Mwenye ashawahi oleka katoka huko ndio unaambia, anakwambia ai wewe kuoleka. Niulize mimi ile niliona huko. Aliona nini yenye wengine hawajaona? Amen. Aliona nini? Kwa wengine si kwa ndoa na si wamezeeka. Hii ndoa ni mbaya sana. Hii ndoa, hii bwana. Mimi niligongwa. Niliongea tu kidogo bwana akaniwekea ngumi meno ikatoka. Sitawahi oleka. Hiyo maana sasa nimeanza kufanua roho ya kuzuia baraka inaanzaga hivyo. Hizo ni sauti. Sasa ukiambiwa hivyo, uambiwe hivyo, roho ya uoga inakuingia. Umesikia sasa? Roho ya uoga inaingia kama mtu hivyo, inaingia roho ya uoga. Na kweli, kweli, kweli mimi naona hata kweli hii sura yangu itaharibiwa, acha nikae siku. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali roho ya makusudi ikuje izuie ile kitu unafanya. Bwana asifiwe sana. Na yule ambao anataka kuoa pia wakianza kusema anataka kuoa, anaambiwa, wanawake siku hizi hakuna. Sasa unaambiwa wanawake hakuna, nao wamejaa huku wote, ni wanani? Mtu anakuambia ati wanawake hakuna. Na hao wenye wanatembea huko nje wanani? Na hapo kanisani wanani? Amen. Sasa anakutishia, anakuambia huwezi, lakini ni roho ya mazuio inaongea zaidi. Sikia, ukiamka sasa unaenda kutafuta kazi, inaanza kuambia wewe sasa unaenda wapi? Hauna mtu yeyote unajua atakuconnect na hiyo kazi. Zinaongea, zinaongea, kaa kwa nyumba tu ama rudi ushagoni. Huku Nairobi hakuna mtu anakujua. Zinaongea hizo roho, zinaongea, zinazuia. Kumbe wakati ungechukua hatua wa kwenda kutafuta kazi, uende Runda, Uende pande hii, utembee uende kule. Hapo ndio Mungu ulikuwa unaenda kwa destiny yako ya baraka. Leo tunaenda kuvunja hizo roho za kuzuia. Kila sauti ambayo imekuwa ikiongea kwa maisha yako inakwambia kwamba utakaa maisha ya magonjwa, inakwambia kwamba utaisha maisha ya shida. Hiyo roho leo tunaikemea kwa jina la Yesu, haitakaa kwa maisha yako. Roho ya kuzuia vile vizuri, na ni watu wa karibu na wewe. Inaweza kuwa ni bibi yako, ni bwana yako, inaweza kuwa ni watu ambao wameokoka, uko karibu na wao, wamekuwa makuzuia ya baraka yako. Leo tunaenda kukataa, hata kama wanaongea, lazima tuende mbele, lazima ufike kwa destiny. Wale wanataka kazi, lazima wafike kwa hiyo destiny yao. Lakini kitu ya kufanya ni kusema ile kitu unataka. Umesikia? Kusema ile kitu unataka. Anze kupita katikati akienda, hata usifikirie vile wanasema juu ya maisha yako. Labda wamesema wewe ni maskini, wamesema wewe ni ovyo, wamesema wewe hauwezi ukaenda mbali. Hizi ni sauti za kuzuia. Nyumbani wakikupigia simu kutoka ushago, ni mambo ya kushusha moyo tu. Hiyo yote inaweza kuwa mazuia kupeleka baraka yako, lakini leo nataka watu wa focus, ufocus kwa hii kitu ambacho tunaongelea. Ni nini ambayo unataka? Ni nini ambayo unataka upate katika jina la Yesu? Nini ambayo unataka kwa hii mwaka? Hii sasa ni mwezi wa tatu unaenda kuisha. Ni nini ambayo unataka Mungu akufanyie? Tumeomba tukianza Januari, watu wako na maono makubwa. Kuna wengine wako na maono ya kujenga manyumba. Kuna wengine wako na maono ya kuanzisha biashara. Maono haya hayataenda kama wewe mwenyewe hautasema, utaambia Mungu nini unataka kufanya. Amen. Lazima uchukue hatua ya imani. Amen. Ufanye nini? Uchukue hatua ya nini? Ya imani, ya kusema kwamba nao imefika wakati, hata kama sauti zinakuja mingi, kwa sababu sauti zinakuja mingi sana. Hata kuna watu wako hapa na wako hapa,